MNAMO Desemba 9 mwaka 2019, taifa liliadhimisha miaka 58 tangu ijipatia uhuru wake kutoka kwa Mwingereza. Kitaifa, sherehe hizi zilifanyika mkoani Mwanza ambapo Rais John Pombe Magufuli alikuwa mgeni rasmi. Kama ilivyo ada, matukio kama haya muhimu huendana na neema yake, hasa kwa wafungwa ambao baadhi yao walipewa msamaha na rais. Kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru, Rais John Pombe Magufuli aliwasamehe jumla ya wafungwa 5533. Lakini sio wote waliojikuta huru, kwani baadhi yao waliingia matatani kwa sababu kadha wa kadha na kujikuta wakiishia mikononi mwa vyombo vya dola. Mustafa Malimi mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Mikoroshini Chalinze, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, ambaye ni mmoja kati ya wafungwa waliopata msamaha wa Rais John Pombe Magufuli hivi karibuni ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuiba ng'ombe. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na kamanda wa polisi mkoani Pwani, Wankyo Nyigesa, alisema kuwa ng'ombe huyo aliyeibiwa alikutwa amechinjwa na mtuhumiwa huyo. Nyigesa alisema kuwa tukio hilo limetokea Desemba 11 mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi huko Nero Magorofani, wilaya ya kipolisi Chalinze, ikiwa ni siku mbili tu baada ya rais kutangaza msamaha kwa zaidi ya wafungwa 5,000. Na mnukuu, mtuhumiwa aliiba ng'ombe huyo mwenye thamani ya shilingi 1,200,000, mali ya Otaigo Elisha mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Pera Chalinze. Mwisho wa kunukuu. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata video zetu nyingine nyingi. Ni Tagato James Tagato.